Amen.
Wakaribu ibada lakini hawakufanikiwa kuondoa deliverance ya mtu.
Yes. Ndiyo.
Hii ni mara ya tatu naonyesha hichi kitu na ni maono yanayojirudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kadri siku zinavyoendelea, Mungu wa mamangu na Besa ananionyesha watu tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Leo tunapiga upande huu, kesho tunapiga upande Sema ee Mungu wa mamangu na Besa.
Huu. Ee Mungu wa Mama.
Neno lako linasema yeyote unaokutana au mkutano wowote au kikao chochote kinachofanyika bila shauri lako hakitafanikiwa.
Neno lako linasema au kinachofanyika hakitafanikiwa.
Kila analeta na kila anayekutana kwa ajili ya hii madhabahu, bila shauri lako, nia ni kuharibu ibada, nia ni kutuvurugia lugha. Sema kwa jina la Yesu, leo tunawavurugia wao. Sema kwa jina la Yesu, Mungu wa mamangu na Besa, vuruga kikao chao, vuruga lugha zao, wasielewane, wagongane wao, sisi tubaki salama. Katika jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo ipo hasira ndio itashuka kwamba utakuwa moshi wa utukufu, kwao itakuwa ni kifo.
Amen. Amen.
Kuwahi kwako kutakuwa ni moshi wa utukufu, wingu la utukufu, lakini kwao itakuwa ni kifo.
Amen. Amen. Hakika.
Ninatabiri kama mwana wa nabii. Wewe mamangu na Besa, adui yako hana nafasi tena kwenye maisha yako. Kama alishawahi kusema, leo neno lake linafutwa. Kama alishawahi kujipanga, leo mipango yake inavurugika. Kama alishawahi kujikoki, leo koki yake itafunguka. Natabiri kama mwana wa nabii. Mabaya wapate. Mabaya wapate wachawi. Mabaya wapate wa dhambi. Mabaya wapate mapepo. Mabaya wapate kuzimu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema, ee Mungu mamangu na Besa. Kila ataki kutoka kuzimu Achilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani uachilie moyo wako, achilie kila kitu chako mbele za Mungu. Yeye anajua wapi ataanza kukuhudumia, anajua wapi ataishia.
Amen.
Amen.
Ila wewe jiachilie mbele za Mungu, tamani kukaa katika uwepo wa Mungu, na Mungu wa mama yetu Nabii Esther atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu, nainua macho yangu Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera kwa Bible study ya Kiingereza ambayo umeisikiliza.
Amen.
Ninaamini wote mmehudumiwa.
Amen.
Ninaamini Mungu wa mama yetu Nabii Esther amewahudumia.
Amen.
Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu wa mama yangu Nabii Esther kwa kunipa kibali kusimama pamoja nanyi katika Bible study ya Kiswahili.
Amen.
Ninatumia nafasi hii kumshukuru mama yangu Nabii Esther, mwana nabii Prophetess Frida na Daddy Robi kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yenu kujifunza Bible study pamoja.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi tuko pamoja nanyi. Amina.
Amina.
Ninamshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther kufikisha ibadani leo salama. Amina.
Amen.
Leo tunaenda kujifunza katika Bible study ambayo title inasema mwabudu Mungu. Amina.
Amen.
Mwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther kwa roho na kweli. Amina.
Amen.
Wote ambao wamekuwa wakimwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther kwa roho na kweli wamepata shuhuda nyingi. Amina. Wamehudumiwa sana. Amina.
Amen.
Hivyo tunajifunza pamoja leo kumwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Amina.
Amen.
Unapokuja ibadani usikubali utafute kisingizio. Amina.
Amen.
Usikubali upate kisingizio cha kutokuja wapi? Ibadani. Njoo kwa roho na kweli, njoo kamwabudu Mungu na Mungu wa mama yetu Nabii Esther atakuhudumia. Amina.
Amen.
Mpende Mungu wa mama yetu Nabii Esther, mwabudu kwa roho na kweli, naye atakuwezesha. Amina.
Amen.
Atakuwezesha katika mambo yako yote. Tuangalie maana ya kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni kumweleza Mungu tukuzo zetu, heshima zetu na upendo wetu kwake. Amina.
Amen.
Na hii ni kwa sababu ya uzuri wa tabia zake kwetu. Amina.
Amen.
Kuna matendo makuu ambayo Mungu wa mama yetu Nabii Esther amekuwa akitutendea. Amina.
Amen.
Hivyo Mungu wa mama yetu Nabii Esther anachohitaji kwako ni umwabudu kwa roho na kweli. Amina.
Amen.
Mtu anayemwabudu Mungu kwa roho na kweli, kama mama yetu Nabii Esther hayupo au Prophetess Frida hayupo, anasema wacha nikafanyaje? Nikamwabudu Mungu. Amina.
Amen.
Najua Mungu wa mama yetu Nabii Esther yuko pale, mtumishi hayupo kwa sasa, ila ninaenda kufanyaje? Kumwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Amina.
Amen.
Hii shida zako unamueleza nani? Mara nyingi tumekuwa tunawaeleza watu shida zetu. Amina.
Amen.
Wanaishia kutusema. Amina.
Amen.
Wanaishia kuleta maneno ambayo usiposimama vizuri, usiposimama kwa Mungu kwa roho na kweli, unaweza ukaiacha madhabahu. Amina.
Amen.
Adui atafanikiwa kukupiga pale ambapo unafanyaje? Unaiacha madhabahu. Hivyo Mungu, jua kumwabudu Mungu. Amina.
Amen.
Ukimwabudu kwa roho na kweli hawezi kukuacha. Amina.
Amen.
Tunaona wote kwenye Biblia waliofanikiwa kumwabudu Mungu kwa roho na kweli walifanikiwa. Tukimwangalia Ayubu, haijalishi alipitia nini, lakini katika majaribio yote ambayo alipitia, yeye alimwangalia Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Katika hii madhabahu penda kumwangalia Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Amina.
Amen.
Mama yetu Nabii Esther akachukua zawadi ya kumwacha mtumishi, msikilize, mwabudu Mungu vizuri, atakutendea. Amina.
Amen. Amen.
Ayubu ilifika stage marafiki zake Ayubu na mke wake ambaye alitakiwa wa kwanza kumpa faraja alimsaliti. Amina.
Amen.
Tunaona anafika stage anamwambia mkufuru huyo Mungu. Shida alizopita Ayubu, mke wake anafika stage ya kumwambia amkufuru. Tunajua kwa maisha ya kawaida mume au mke ndio mtu wa karibu yako. Amina.
Amen.
Kwa wale ambao wameolewa. Lakini kwa maisha mengine pia rafiki yako pia ni mtu wa karibu kwako. Kuna wakati utamweleza shida, lakini huyo rafiki atafika mahali atakupoteza.
Amen.
Kwa hiyo kupitia Ayubu tunajifunza kwamba tumwangalie Mungu peke yake. Amina.
Amen.
Shida zinazotupata mwangalie Mungu atakutendea. Amina.
Amen.
Nakumbuka, napenda kutoa mfano huu. Juzi pia mama yetu alipokuja aliwatabiria wengi.
Amen.
Alifika kwa mtu akamwambia, Mungu anatamani mtolee sadaka.
Amen.
Sio kwamba mama yetu ana shida na sadaka, lakini kuna jambo ambalo Mungu wa mama yetu Nabii Esther alitamani kulifanya kwa yule mtu.
Hapana.
Alipofika kwake akamwambia toa sadaka, lakini utaona alifika kwa mwingine akamwambia ukipata kazi utamshukuru Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mama yetu na utaendelea kumwabudu Mungu. Mama yetu Nabii Esther anapenda sana kutoa mifano ili tujifunze, lakini utaona Mungu alisema naye alipofika kwa yule mtu.
Amen. Aha.
Na mama yetu Nabii Esther, Prophetess Frida, huwa anatushauri tuwe tunajihoji, lakini jihoji hiyo impendeze Mungu, iwe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya matakwa yako wewe.
Amen. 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 Amen.
Hivyo ukiona nabii au mwana nabii anakwambia kitu, unatakiwa mshukuru Mungu.
Aha. Amen.
Anavyokwambia ni Mungu direct anasema naye.
Amen. Amen.
Nilifurahi alipomwambia dada hapa, alipomwambia kwamba ukipata kazi utamwabudu Mungu.
Aha. Mm.
Alichokuwa anataka kusema ni kwamba yawezekana ukapata kazi lakini vikatokea vikwazo.
Aha. Aha. Mm.
Yawezekana ukapata kazi yakakutokea mambo ambayo usipokaa vizuri utaiacha madhabahu.
Aha. Mm. Amen.
Hivyo Mungu wa mama yetu Nabii Esther alikwambia kabla ya mambo kutokea, na Mungu anatupenda.
Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Tunaona katika, ukisoma Biblia utaona Mungu alituasa vitu ambavyo vitatokea. Amina. Na ambavyo vinatokea kwa wakati ule, ili tusimuache.
Amen. Amen.
Alitutahadharisha mapema.
Aha.
Ndio maana napenda kurudia kwamba katika maisha neno la Mungu ndio elimu ya kwanza.
Mm. Mm. Aha.
Amina.
Amen.
Kwa mfano nyumbani mzazi atakwambia tutiini sisi.
Aha. Ndio.
Amina. Ishi na watu vizuri, lakini utaona alianza kusema nani?
Amen. Aha.
Mungu mwenyewe. Amina.
Amen.
Kwenye kuabudu Mungu mwenyewe alisema niabuduni mimi.
Aha. Ndio.
Alijua ukimwambia rafiki yako atakusengenya tu, alafu kwa hali ya kawaida mwanadamu ana ile hali ya kuchoka.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Umekuja leo ibadani, usiangalie kuna viti vimebaki wazi, wewe mwangalie Mungu.
Aha.
Amina.
Amen.
Usiangalie ni wangapi wameacha kanisa, mtegemee Mungu.
Aha. Amen.
Ukimtegemea utafika.
Amen.
Umefanikiwa kuianza hii safari, anza na Mungu.
Aha.
Amina.
Amen.
Mungu mwenyewe anajitambulisha, anasema zaidi yangu hakuna mwingine.
Aha. Amen.
Lakini huyu Mungu anasema hakuna neno lolote ambalo limenishinda.
Aha. Mm.
Amina.
Amen.
Ukisoma pia andiko lake anakuambia kitu gani ambacho kitakutenga na upendo wa Kristo.
Aha. Mm. Mm. Hapana.
Akaelezea baadhi ya vitu, akasema ni njaa, ni dhiki, ameelezea vitu vingi.
Amen. Aha. Aha. Amen.
Akasema ni mambo ambayo yanatokea sasa au yatakayotokea baadaye yatakutenga na upendo wa Kristo.
Amen. Aha.
Amina.
Amen.
Maanake Mungu amejua hata sasa corona ipo.
Mm.
Amina.
Amen. Amen.
Mungu anajua una uhitaji wa kazi, ila anachotaka, anataka mwabudu, mwagilia muujiza aliyokupa ili akupandishe viwango zaidi.
Aha. Mm. Amen. Amen.
Wote waliomwabudu Mungu kwa roho na kweli, Mungu alizidi kuwapandisha viwango zaidi.
Aha.
Amina.
Amen.
Hakuna aliyemtegemea Mungu akapata haya.
Ndio.
Amina. Hivyo unapokuja ibadani, wakati wa kusifu sifu, wakati wa kuabudu muabudu Mungu.
Amen. Aha. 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 Amen.
Tukasema kumwabudu Mungu ni kumwelezea Mungu tukuzo zetu.
Aha.
Tunamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu, tunamtukuza Mungu kwa vitu alivyotupatia.
Amen.
Amina.
Aha.
Hata uhai tulionao sasa ni kwa uweza wa Mungu wa mama yetu Nabii Esther.
Mm.
Amina.
Amen.
Tunapoongea hapa kuna mwingine huko analia.
Aha. Amen.
Tunapoongea hapa kuna mwingine anatamani awe kama wewe.
Ndio.
Hivyo usipate muda wa kulaumu, lakini mshukuru Mungu kwa nafasi ambayo uko nayo.
Mm. Aha. Amen.
Mshukuru Mungu kwa uhai ambao uko nao.
Amen.
Kuna familia sasa hivi inalia, inatamani familia ya mtu fulani.
Amen. Aha.
Yawezekana sasa hivi unapitia msiba.
Amen.
Hivyo katika kumwabudu Mungu usitafute sababu.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Tamani kumwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther kwa roho na kweli.
Amen.
Tukiangalia pumzi tulionayo ni kwa uweza wake tu.
Aha.
Tuko na pumzi ametujalia yeye. Amina.
Ndio.
Akiamua kuiondoa anaiondoa.
Amen. Amen.
Hivyo wewe ambaye umefanikiwa kuja PMIC, tulia PMIC, Mungu atakutendea.
Aha. Amen.
Tukimwangalia mama mjane, ni mtu ambaye alimwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Aha. Amen.
Katika maisha yako
Aha.
ukikosa sadaka usiache kumwabudu Mungu.
Mm.
Amina.
Amen.
Njoo kanisani kumwabudu Mungu.
Mungu.
Sadaka ni connection nzuri sana na madhabahu.
Amen.
Sikushauri uache kutoa sadaka. Toa sadaka, maana ndio connection kubwa. Na wote waliotoa tunaona wamepewa mambo makubwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Hivyo Kuna watu wanatoa sababu kwamba sikupata sadaka.
Aha. Mm.
Amina.
Amen.
Mwingine anatoa sababu nilikuwa mgonjwa.
Aha.
Hii madhabahu ipo kwa ajili ya kusuluhisha matatizo yetu.
Mm. Amen.
Kama utabaki nyumbani, nani atasuluhisha tatizo?
Aha. Mm.
Maanake unamwachia adui nafasi akutawale. Amina.
Amen.
Hivyo ukimwangalia mama mjane alivyotoa ile sadaka, sadaka yake haina manunguniko ndani.
Mm. Aha. Mm.
Ikifikia wakati kanisani kuna mchango, amina, usikubali kutoa sababu au usiache kwenda kanisani kwa sababu siku hiyo huna nini?
Mm. Amen.
Sadaka. Kwa sababu Mungu wetu anaangalia moyo.
Aha.
Amina.
Amen. Amen.
Tamani sana inapotokea swala la kuchanga kitu kanisani katika madhabahu yetu ya PMIC Connect.
Aha. Aha. Aha.
Kuna mtu anaweza akajitoa akasema mimi na uwezo wa kuchangia 50,000. Amina.
Amen.
Lakini yawezekana kwa wakati huo wewe una 5,000, una 10,000, una 20,000.
Aha. Amen. Aha. Aha.
Usiache muujiza kwa kupita. Amina. Wewe connect na Mungu atafanyaje?
Amen.
Atakutendea.
Amen.
Utamwona mama mjane, Yesu alipotazama sadaka yake, alipotazama moyo wake, hakuona manunguniko.
Aha. Aha. Ndio.
Amina.
Amen.
Alisema nina hii kidogo, nitaenda nayo wapi?
Aha.
Kanisani. Amina.
Amen. Amen.
Katika madhabahu ya PMIC, tamani kuconnect, tamani kwenda vile Mungu anafanyaje?
Aha. Aha.
Anataka.
Amen.
Ukiona Mungu ametamani mchango fulani utokee, mchango fulani uchangwe.
Aha. Aha. Aha.
Amina.
Amen.
Maanake kuna muujiza anataka kufanyaje? Kuachia.
Amen.
Na kwa wakati huo kama huwezi kutoa, usipende kumkwaza mwenzako.
Aha.
Amina.
Mm. Amen.
Kama huwezi kutoa na kama hutaki kutoa, usimkwaze nani?
Aha.
Mwenzako, kwa sababu ukimkwaza laana inaendana na wewe.
Aha.
Amina.
Amen.
Laana inakumeza. Amina.
Ndio.
Hivyo mara nyingi tumekuwa tunakuwa vikwazo, sisi ni marafiki.
Aha.
Amina.
Amen.
Kuna wakati mchango unaweza ukachangwa, lakini kumbe una uwezo wa kutoa au una pesa, lakini hutaki kufanyaje?
Aha. Aha.
Hutaki kutoa. Hivyo usitamani sana laana hiyo ikaambatana na wewe ya kumkwaza nani?
Aha.
Mwenzako.
Amen.
Endelea kutoa mafunzo kuhusu utoaji.
Aha.
Kwa muda huo huna, lakini fundisha mtu wa pembeni yako mwenye nayo afanyeje?
Amen.
Atoe.
Amen.
Yesu alipoelezea habari ya mama mjane, alielezea kwa makusudi ni nini?
Aha.
Tubadilike.
Aha.
Utajiuliza ni kwa nini ilipofika muda wa sadaka Yesu alienda.
Mm.
Biblia haijaeleza direct kwamba the way walipokuwa wanatembea wanatoa, lakini utaona watu wanatoa kwa majivuno.
Aha.
Amina.
Aha. Amen.
Na Mungu anasema kwamba walitoa iliyozidi.
Aha. Aha.
Mtu akikupa kitu ambacho kimezidi, maanake hakina nini?
Aha.
Hakina maana.
Amani.
Utaona ndo walichofanyaje, walichompelekea Yesu. Kwa hiyo katika maisha yako, katika utoaji, toa kila ambacho kinamgusa nani?
Aha. Aha. Mm. Amen.
Mungu. Neno linasema alitoa alichonacho.
Aha. Aha.
Hakufikiria baadaye nitafanyaje, nitaishi.
Amen.
Yesu kumuona manake alimjazia vingine.
Aha.
Amina.
Amen.
Yesu kumuona manake alimkomboa.
Aha.
Hivyo katika ule utoaji wa sadaka utaona matajiri walipokea walichokuwa wanakitaka.
Amen. Ndio.
Walienda kwa majivuno, wamepokea laana kwa sababu walimpelekea Mungu mabaki.
Aha.
Walitoa kilichozidi, maanake kile hata kingetupwa kwao hakina umuhimu.
Aha.
Wameshamaliza yao, wakatoa nini?
Aha.
Kilichozidi. Tupo katika hii madhabahu tunajifunza kupokea nini? Baraka.
Amen.
Tuje kumwabudu nani? Mungu.
Amen.
Kumwabudu Mungu ni pamoja na kuangalia madhabahu inahitaji nini. Ni pamoja na kuangalia mtumishi anahitaji nini.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Unapofanikiwa mkumbuke pia mtumishi wako. Amina.
Aha. Amen.
Anakuja kila siku kukuombea, ananiombea. Nami natakiwa ninapofanikiwa nimkumbuke.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Madhabahu ya PMIC Shilo wanajua sana kuteka miujiza.
Aha. Aha.
Ikifika ule muda wa kushuhudia mtu amefanikiwa, anaamua kwenda tena sukari.
Mm. Aha.
Amina.
Amen.
Anaamua kwenda na sadaka, anaweza asibebe sukari akabeba nini?
Aha.
Akabeba sadaka, au akabeba nini?
Aha.
Akabeba pesa ya soda ya kumpa mtumishi.
Amen.
Mama yetu Nabii Esther hajaililia shida. Mama yetu mwana nabii hajaililia shida.
Amen. Amen.
Lakini tunaambizana kitu ambacho kitakubariki. Amina.
Amen.
Unataka kubarikiwa, connect.
Aha.
Amina.
Amen.
Yesu alipofanya zile tope na kufungua macho, basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, amewezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Amina.
Amen.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili. Angalia watu wanavyomchimba.
Manake kuna tatizo ambalo unapitia, adui yako hataki kufunguliwe.
Aha. Ndio.
Mama yetu Nabii Esther anakuambia usimpe nafasi adui.
Aha.
Ukimwona hata mtu ameacha PMIC, kuwa makini naye.
Mm.
Kuna wakati adui anaweza akamtumia akakuhubiria habari mbaya.
Amen. Aha. Mm.
Amina.
Amen.
Lengo lake tu adui anakuzuia usihudumiwe.
Mm.
Utaona hapa wanamuuliza mara ya kwanza, lakini wanamuuliza mara ya pili.
Aha. Mm.
Manake walikuwa hawataki kazi ya Mungu ifanyeje? Itendeke. Lakini tunaona kwamba huyu mtu hakati tamaa, ana ujasiri. Amina.
Amen.
Anamwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Amen.
Hivyo tunaona kwa mara ya pili wanamuuliza tena, wewe wasema katika habari zake kwa vile alivyokufungua macho?
Mm.
Akasema ni nabii. Wakamwambia sasa, kama kakufungua macho yule ni nani? Akasema ni nani? Ni nabii. Haoni haya kuisema nini? Injili.
Amen.
Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona.
Aha. Mm.
Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu?
Mm. Amen.
Amepataje basi kuona sasa?
Mm.
Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho.
Aha. Mm. Mm. Amen. Mm.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Aha. Amen. Mm.
Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Mm.
Ndiyo sababu wale wazazi walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye mwenyewe.
Amen.
Mwana wa nabii na mama yetu Nabii Esther wanavyotushauri tumwabudu Mungu kwa roho na kweli, wanatushauri kitu kizuri.
Aha. Ndio. Aha. Amen.
Maadui watakutenga.
Ndio.
Amina.
Amen.
Tunaona wazazi hapa wenyewe wanaogopa kusema kweli kwamba aliyemkomboa yule mtoto wao mwenyewe ni Yesu mwenyewe.
Aha. Amen.
Amina.
Aha. Amen.
Wanaogopa kwa sababu tu ya kutengwa.
Mm.
Amina.
Mm. Amen.
Ukisikiliza madhabahu itasimama na wewe mpaka mwisho.
Aha. Amen.
Katika madhabahu ya PMIC tunafundishwa tuwaheshimu wazazi, tuwaheshimu watu wote.
Aha. Ndio.
Amina.
Amen.
Lakini tuwe nao makini.
Aha.
Amina. Kwa sababu adui aweza mtumia mtu wa karibu sana kukurudisha nyuma.
Amen. Aha. Mm.
Amina.
Amen.
Utaona hawa wazazi walitakiwa wafurahie, waseme ukweli habari za yule nani, waseme kwamba mtoto wao ameponywa kupitia nani?
Aha. Mm. Aha.
Kupitia Yesu. Amina.
Amen.
Lakini utaona wenyewe wanaogopa, wanaogopa kwa macho ya mwanadamu.
Aha. Mm.
Usiogope kuja PMIC.
Amen.
Unapokuja PMIC hivi, wakati mwingine ndio vita vinaanza.
Mm.
Amina.
Ndio.
Kwa sababu adui hataki uhudumiwe.
Amen. Aha.
Wewe ambao umefanikiwa kuja PMIC, tulia PMIC.
Amen.
Ukija PMIC mtafakari Mungu. Amina.
Aha. Amen.
Usikubali unakuja PMIC unapata muda wa kufanyaje? Wa kulala.
Mm.
Mtafakari Mungu atakutendea. Amina.
Amen.
Mwabudu Mungu vizuri.
Aha.
Tunatamani leo tumesoma pamoja, mimi nimesoma na wewe pamoja.
Mm.
Hata ikifika wakati wa kuabudu, usipende kutoa macho.
Mm. Aha. Ndio.
Funga macho, connect vizuri.
Amen.
Mtumishi anaposema funga macho haimaanishi kuna vitu anafanya vya ajabu ajabu. Amina.
Aha.
Hii madhabahu ni ya kinabii na ni madhabahu ya kweli.
Amen.
Anatamani wakati umefunga macho utafakari Mungu.
Aha. Amen.
Ikifika wakati wa fire, mtu anahudumiwa, usibaki kumshangaa.
Aha. Amen. Mm.
Utaingiwa na utaanza kudoubt. Amina. Na usitamani roho ya kudoubt ikakaa ndani yako.
Amen. Aha.
Tuwe kama huyu ambaye Yesu anamkomboa ili apate kuona, lakini tunaona hamna doubt yoyote ambayo inatendeka kwake.
Amen. Amen.
Neno linasema basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu.
Aha. Amen.
Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Aha. Mm.
Utaona adui ambaye anakushauri leo anakuwa mnafiki kwako.
Amen.
Amina.
Aha. Amen.
Tunaona hapa wanamuita mara ya pili, wanamwambia mpe Mungu utukufu.
Ndio. Aha.
Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Amen. Aha. Amen.
Sasa kama ni mwenye dhambi, inakuwaje unasema mpe Mungu utukufu?
Aha. Mm.
Maana tunaona Mungu alimtuma nani? Yesu. Na alimtuma kwa sababu gani? Kwa upendo wake.
Amen.
Tunaona mama yetu Nabii Esther akamtuma mwana nabii Dar es Salaam ni kwa upendo, ili tuhudumiwe, kwa sababu roho ya mama yetu Nabii Esther ipo ndani yake.
Aha. Amen. Oh yes.
Amina. Hivyo tusiogope kumshuhudia nani?
Amen. Aha.
Kumshuhudia Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Kana marafiki na watu wabaya
Mm.
Aha.
wanakunafikia, lakini ukisimama na madhabahu mwanzo mwisho, inasema na wewe.
Amen. Amen. Aha.
Tuko na Mungu ametujalia, tuko na Prophetess Frida.
Ndio.
Amina.
Amen.
Ni mdogo kama tunavyomuona, lakini anaweza akakushauri.
Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Akakufanyia deliverance, ndoa yako ikakaa salama.
Aha. Amen.
Amina. Hivyo unapokuja kwenye madhabahu, usiangalie udogo wake, ndani yake kuna kitu.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Tunasema kwamba Mungu aliyoko ndani yake ni mkubwa kuliko Mungu wa ulimwengu huu.
Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Yaani kilicho ndani yake ni kikubwa kuliko ambacho adui anataka kukipandikiza kwako.
Aha. Ndio. Amen. Amen.
Maanake yeye anaweza yote.
Aha.
Amina.
Amen.
Neno la Mungu linasema kilicho ndani ya Yesu ni kikubwa.
Aha.
Kwa hiyo kilicho ndani ya mama yetu Nabii Esther ni kikubwa.
Amen. Aha.
Kilicho ndani ya mwana wa nabii ni kikubwa kuliko tatizo lako ambalo unafanyaje, unaliogopa.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Wakati wa kuabudu ukija, usianze kuwaza vingi.
Aha.
Huyu kipofu kwa kuwa alijitoa kwa Yesu, alijitoa kwa Mungu, alikuwa yupo tayari, moyo wake uko vizuri, uko connected.
Aha. Amen.
Ndio maana Yesu alipopita akamuona.
Aha. Ndio.
Ndio maana utaona hata wakati mwana anafanya deliverance au wakati pia mama amekuja, amina, anaweza akasimama tu hivi akasema, wewe dada njoo.
Aha. Aha. Amen. Aha.
Unakuta muda ule moyo wake uko connected. Amina.
Amen.
Hata kama muda ule hauko connected, amina, huyu mtu anamwabudu Mungu, anafanya mambo mazuri.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati mwana akiwa kule nyumbani anasumbuliwa kwa ajili ya mtu fulani, anaweza akaja pale, roho anafurukuta tu, anatamani kufanyaje, kumhudumia mtu.
Aha. Amen. Aha. Amen.
Amina. Hivyo tuepukane na marafiki, tuiangalie madhabahu.
Aha. Aha.
Amina.
Amen.
Sio tuwachukie marafiki, ila tuwe nao nini, makini.
Ndio. Amen.
Neno linasema adui namba moja ni wa nyumbani kwenu.
Aha. Amen.
Ukitaka kushuhudia hili, hata kipindi Sauli ameenda kuuliza habari za punda, utaona punda walipatikana.
Aha. Aha.
Amina.
Amen.
Alitabiriwa punda kupatikana na walipatikana kupitia Nabii Samuel.
Aha. Amen.
Lakini pia utaona aliambiwa mambo mengine ya utukufu.
Amen.
Amina.
Amen.
Utaona aliambiwa mambo mengine ya ufalme. Amina.
Amen.
Alitabiriwa vingi na mfalme nani? Alitabiriwa vingi na mfalme na nabii.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini utaona alipofika kwa mjomba, mjomba alimuuliza kule umeambiwa nini?
Aha.
Alichosema baba mdogo alipomuuliza umeambiwa nini?
Aha.
Alieleza habari za punda, lakini mambo ya ufalme wa kufanyaje hakusema.
Amen.
Amina.
Amen.
Hivyo utaona hapa hawa watu baada ya kumfurahia huyu mtu ambaye amepata kuona wanamnafikia.
Aha.
Kwa hiyo ni kuwa marafiki ni nini na marafiki zetu, kuwa makini na marafiki zetu.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Wakati wote tuitazame nini? Madhabahu.
Amen.
Tuangalie huyu aliye ambaye alikuwa haoni, kipofu, maneno aliyokuwa anayasema ya busara na nini na hekima.
Aha.
Amina.
Amen.
Walipomwambia basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi twajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Aha.
Basi yule mtu akajibu ya kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Amina.
Amen.
Najua neno moja tu, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Amen.
Katika madhabahu ya PMIC jua neno moja tu.
Aha.
Amina.
Ndio.
Kwenye madhabahu kuna kila kitu.
Amen.
Kikubwa tu connect.
Aha. Amen.
Mwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Amen.
Hakutaka kuwapa nafasi ya kuhubiri mengi.
Ndio. Amen.
Aliwaambia tu mimi ninachojua, nilikuwa kipofu na sasa nafanyaje?
Aha. Amen.
Yeye anajua neno moja tu.
Aha.
Mungu ana neno moja, ila wanadamu wana maneno.
Amen.
Amina.
Amen.
Siku ya leo Mungu ana neno la uponyaji kwako.
Aha.
Amina.
Amen.
Mungu ana neno la kazi kwako. Amina.
Amen.
Mungu anatamani kukomboa biashara yako.
Amen.
Amina. Mungu anataka kukomboa kila kitu kilicho chako. Amina.
Amen.
Mungu wa mama yetu Nabii Esther anaijua shida yako.
Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Kikubwa abudu.
Amen.
Usiangalie nani kaacha madhabahu, usiangalie huyu anasema nini, we abudu.
Aha.
Unaweza ukapita mtaani wakakusema.
Amen.
Amina.
Aha.
Lakini abudu, Mungu anakutendea.
Amen.
Amina.
Amen.
Tamani hata mtaani unapokaa, hii madhabahu inabadilisha watu.
Aha.
Binafsi imenibadilisha. Amina.
Amen.
Tamani unapopita, unapofanya kazi, waone utukufu wa Mungu ndani yako.
Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Wasione unakuja kila siku PMIC lakini mabadiliko hakuna.
Aha.
Amina. Kuna wakati mwingine sisi wenyewe tunampa Mungu nini?
Amen.
Nafasi.
Amen.
Tunampa shetani nafasi. Amina.
Aha. Amen.
Tamani unapopita, ni kweli inabadilisha madhabahu ya PMIC kupitia mama yetu Nabii Esther, kupitia mwana wa nabii, kwa sababu wana uwezo huo.
Aha. Aha. Amen. Amen. Ndio.
Amina.
Amen.
Wana uwezo huo. Amina.
Aha.
Hivyo isikilize vizuri madhabahu. Amina.
Amen.
Itakufanyia mambo makubwa.
Amen.
Ukifanya kazi ofisini, unaona uwepo wa Mungu ndani yako.
Aha. Amen.
Unapotembea njiani, waona uwepo wa Mungu nini ndani yako.
Aha. Amen.
Tutamani kuwa kama huyu kipofu ambaye alisema mimi ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
Aha.
Kwa hiyo ana dhambi mimi sijui.
Amen.
Amina.
Aha.
Kwa sababu hawa wanasema Yesu ni mwenye dhambi, wanamwambia kwamba mpe Mungu tu kufu, wakati kilicho ndani ya Yesu aliyempatia ni Baba.
Amen. Aha. Aha.
Ndio maana alimtuma yeye. Amina.
Amen.
Alisema najua neno moja tu, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Aha.
Basi wakamwambia alikutendea nini? Alifungua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena?
Amen.
Watu ambao wanataka kuingizia mabaya. Amina.
Amen.
Wanataka uiache madhabahu, wanatafuta sababu, wanatafutia maneno mengi.
Ndio. Ndio.
Amina.
Ndio.
Wanataka kukurudisha nyuma. Amina.
Aha. Amen.
Utaona watu wanazidi tu kumuuliza ilikuwaje. Amina.
Amen.
Watu kama hawa walikuwa wanataka abaki sehemu aliyokuwa yupo, walitaka endelee kuwa kipofu.
Aha.
Mtu ambaye ni kipofu, maanake biashara zake haziendi, anakuwa ni mtu ambaye ombaomba. Amina. Mungu wa mama yetu Nabii Esther amekuletea leo hili neno ujifunze.
Amen. Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Tamani nimesikia hili neno, tamani nimesikia hili neno, tamani kesho nikikuona, ukiniona mimi, tuseme hakika neno ambalo Mungu amelitoa siku ya leo na analozidi kulitoa, tumebadilika.
Aha. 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 Aha.
Amina.
Amen.
Tuone utukufu ndani yako. Amina.
Aha. Amen.
Uone utukufu ndani yangu. Amina.
Amen.
Hata uambiwe nini huko nje, ng'ang'ania madhabahu.
Aha.
Amina.
Amen.
Hata ukisikia watu wanasema manabii ni waongo. Amina.
Aha.
Wameona wao, hawajamtaka Yesu. Wewe ng'ang'ania, maana kuna wengine hata Nabii Esther mwana nabii hawamjui.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ambaye umepata nafasi ya kumjua, ishikilie vizuri.
Ndio. Amen.
Ishikilie vizuri kivipi?
Aha.
Mwabudu Mungu. Amina.
Amen.
Nyenyekea, sikiliza. Amina.
Amen.
Tuwe kama huyu mwana nini? Huyu mtoto, huyu mwana wa Mungu ambaye alikuwa haoni.
Amen.
Amina.
Amen.
Unajua ukiwa una shida unakuwa mtu wa ombaomba.
Aha. Amen.
Huyu ambaye alikuwa haoni, maanake alikuwa na uhitaji.
Aha.
Unapokuwa na uhitaji, binadamu anakuchoka, lakini utaona Yesu hakuchoki.
Ndio. Aha. Amen.
Amina.
Ndio.
Yesu anakufanyia deliverance kweli. Amina.
Amen.
Ukimwabudu kweli Mungu wa mama yetu Nabii Esther siku ya leo, ukiendelea kumwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther, atakutendea.
Aha. Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Tamani matendo yako unayofanya yalete utukufu mbele za Mungu.
Aha. Amen.
Usitamani tu yaonekane hapa kanisani, yaonekane na mtaani kwenu.
Amen.
Popote utakapoenda, onyesha matendo ambayo yanampa Mungu utukufu.
Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Waseme hakika ile madhabahu imembadilisha huyu mtu.
Aha. Oh yes.
Waseme hakika huyu mtu ni kweli alikuwa hana kazi, sasa ana kazi, lakini anamwabudu Mungu wa mama yetu nini?
Aha. Amen. Ndio.
Nabii Esther.
Amen.
Ukimwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther ukaishia njiani, vile vitu ulivyopewa vinaondoka.
Aha. Amen.
Mwishoni utaishia kusema kwamba ni Freemason, kumbe sio Freemason, kwa sababu anachotaka Mungu anataka umwabudu, vingine vyote atafanya ziada, maana vipo.
Aha. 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 Amen. Yes. Amen.
Amina.
Amen.
Anataka tu moyo wako wa kufanyaje? Wa kuabudu, vingine vitatokea.
Aha. Amen.
Kwa maisha ya kawaida sisi tuko hapa sasa ni jumuiya moja.
Aha.
Amina.
Amen.
Mtu anayemwabudu Mungu kwa roho na kweli
Aha.
lazima mabadiliko yaonekane.
Amen.
Kwa maisha ya kawaida, mtoto wako akisafiri lazima ufanyeje?
Aha.
Lazima umjulie hali. Amina.
Amen.
Lazima uulizie habari zake. Amina.
Aha. Amen.
Unaulizia habari zake kwa sababu ya upendo.
Aha.
Basi ifike stage unapompigia mtumishi wa Mungu simu, usiishie tu kuelezea shida zake.
Amen.
Amina.
Aha.
Pia mjulie hali.
Amen. Amen.
Amesafiri, mjulie hali. Amina.
Aha.
Unapata baraka. Unapata baraka kivipi?
Amen. Amen.
Yule mtumishi wa Mungu, mfano mwana nabii, akiwa hata njiani anaelekea tuseme Shilo.
Aha. Aha.
Amina.
Amen.
Akiona tu message yako, mwana nabii shalom, nakupenda, nakutakia safari njema, kula anatamka baraka.
Aha. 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 Amen.
Mungu mbariki. Anaweza akasema Mungu mbariki mwana nabii Neli popote alipo.
Aha. Aha. Amen.
Akisema tu asante Yesu. Amina.
Aha.
Yaani lazima kuna maneno ya baraka yanashuka.
Amen.
Yakishuka unabarikiwa.
Amen.
Ukibarikiwa huko unaweza ukasema leo sijaenda kanisani, imeingia tu.
Aha.
Kuna mtumishi anaomba.
Amen.
Yawezekana kuna kitu umekiacha kwenye madhabahu ni alama, mhudumie.
Aha. Amen.
Anaweza tu akawa yuko anafanya kazi lakini anasikia jina jina jina, amina, la yule mtu ambaye amefanya nini?
Aha. Amen. Aha.
Amefanya kitu. Na hii ndio raha ya madhabahu ya kinabii, madhabahu ya mama yetu nini?
Amen. Amen.
Nabii Esther.
Aha.
Amina. Hii madhabahu inaona.
Amen. Aha.
Sasa patia picha, hujaacha alama, lakini umeishia kuwakwaza wengine na umewatoa wengine kanisani.
Mm. Aha. Aha.
Utakuwa unabeba laana au unabeba baraka?
Mm. Mm.
Utakuwa unabeba laana.
Amen.
Na kubeba laana huko unaishia kusema Freemason.
Mm.
Sio Freemason.
Aha. Mm.
Mama mwenyewe juzi alipokuja alisema mwabuduni Mungu.
Mm. Aha.
Amin.
Amen.
Utaona hata kipindi mama anakuja wanafurika wengi.
Mm. Amen.
Na wanavyofurika Mungu alivyo mzuri, Mungu mama yetu Nabii Esther anawajalia.
Aha. Amen. Mm.
Wanabarikiwa na wanapokea kweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu yuko hivyo. Ni Mungu wa upendo.
Aha. Amen.
Haangalii wewe ni mrefu au mfupi.
Aha. Mm.
Anatoa vile ambavyo imempendeza yeye kufanya.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini utaona mama akishaondoka wanaondoka.
Aha. Amen.
Na inawezekana hata leo Prophetess Frida akasafiri akaenda kwa mama.
Aha. Aha. Aha.
Yawezekana ndio siku ya Jumapili kama leo.
Mm.
Unashangaa kwenye madhabahu hii labda wako wawili. Kwa nini?
Mm. Amen.
Mtumishi Frida hayupo.
Mm.
Prophetess Frida afanyeje? Hayupo. Amina.
Mm. Amen.
Usiwe hivyo, tusipende kuwa hivyo.
Aha. Mm.
Yupo hayupo, ninaenda wapi? Ibadani. Kwa nini?
Amen.
Naenda kumwabudu Mungu.
Aha.
Nakumbuka kuna siku Prophetess Frida alipoondoka akaenda Shilo.
Mm. Aha.
Tukabaki sisi watendaji na waumini tukiwa Kimarasuka.
Mm. Amen. Mm.
Lakini tulipomwabudu Mungu, Prophetess Frida alitutabiria kule kule.
Aha. Mm. Aha.
Yupo Shilo, lakini akapiga simu tukahudumiwa.
Aha. Aha. Amen.
Kuna wakati mama yetu yupo kule Shilo, anapiga simu tunahudumiwa.
Aha.
Kwa nini?
Amen.
Ile abudu Mungu anaiona. Amina.
Aha. Amen.
Mama akiwa kule anasumbuliwa, kuna huyu mtu yuko Dar es Salaam anasumbuliwa.
Mm.
Kwa hiyo kupitia abudu yetu, unavyojitoa kwa Mungu, Mungu anakuhudumia.
Mm. Amen.
Hata leo ukija, yawezekana sio siku ya ibada, ukapita tu ukapiga magoti, ukapita ukamshukuru Mungu, vyovyote utakavyofanya, lakini kwa sifa na utukufu wa Mungu unatendewa.
Aha. Mm. Amen. Aha. Aha.
Amina.
Amen.
Unatendewa. Na ukifanya mabaya vile vile Mungu anakureview.
Aha.
Amina.
Amen.
Kwenye hii madhabahu ni madhabahu ambayo ni nzuri. Amina.
Mm.
Ukifanya mabaya Mungu anareview.
Amen. Amen.
Ukifanya vizuri Mungu anakuneemesha zaidi. Amina.
Amen.
Hivyo tuishikilie vizuri madhabahu.
Aha.
Mtumishi wetu amesafiri, tumjulie hali.
Mm. Amen.
Kuna wakati mtumishi anaweza akafuliza tu kupokea simu simu simu, lakini simu anazopokea, mwana nabii nimegombana na mume wangu, mwana nabii nimefukuzwa kazini.
Mm. Aha. Mm. Aha. Mm.
Lakini tujihoji wenyewe sasa, tunapofanikiwa hivi tunamkumbuka?
Mm.
Haimaanishi kwamba umepewa mshahara milioni basi upeleke wote.
Aha.
Amina.
Amen.
Mkumbuke yule mtumishi aliyekusaidia.
Aha.
Mkumbuke kwa kiasi chochote, lakini kile kiasi kimpe Mungu nini?
Aha.
Utukufu.
Amen.
Umepokea milioni unampa 5,000, inaleta utukufu?
Aha. Mm.
Haileti utukufu.
Hapana.
Hivyo tunavyoishi jumuiya moja, tupendane.
Mm. Mm. Mm.
Kumwabudu Mungu kwa roho na kweli ni huko kupendana, tushirikiane.
Amen. Mm.
Amina.
Amen.
Usitamani kutoa sababu nimekosa kanisani kwa sababu nini?
Aha.
Sina nauli.
Mm.
Tukiishi kwa kupendana, mwana nabii ndiye hata kama umekosa nauli, ukinishirikisha nitakusaidia, na nikikusaidia sio kwamba nikienda kusema, maana tuishi kwa njia hiyo.
Mm. Aha. Aha. Mm. Mm. Aha.
Amina.
Aha.
Umekosa nauli leo, ukanipigia simu, unajua sitaweza kuja kanisani kwa sababu sina nini?
Mm. Mm. Mm.
Sina nauli.
Mm.
Mimi kama ninayo nitafanyaje?
Mm.
Nitakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo.
Amen. Amen.
Tumeshuhudia mama yetu Nabii Esther anavyotoa. Amina.
Aha. Amen. Mm.
Anavyokuja hapangi kwamba leo ninampa mwana nabii neno.
Mm-hmm.
Anakuja tu, Mungu anasema naye, mpatie huyu pesa.
Mm.
Anampatia. Ingekuwa anakuja, yani anafanya anavyotaka yeye, angeamua tu kumpa Prophetess Frida hata siku ile ambayo amekuja.
Aha. Mm. Aha.
Amina.
Aha.
Yaani angeamua kumpa si upendeleo, anampa nyingi sawa, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku ambayo amekuja, ingekuwa yani nataka kuonesha kwamba ingekuwa mama yetu wa upendeleo, ingekuwa Prophetess Frida ni wa upendeleo, angeita tu Pendo, leo chukua hii 10,000.
Mm. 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 Mm.
Wakati huko kuna muumini ambaye hana nauli.
Amen.
Amina.
Amen.
Mimi nakumbuka tunaambizana ukweli ili tubarikiwe sote.
Aha.
Amina.
Amen.
Mimi nakumbuka kuna siku nilipata hela ya soda, nikapenda na mimi kumpatia mtumishi hela nini ya soda, ilikuwa 10,000 tu, lakini nilivyompatia siku ile ile Prophetess Frida akampa mwana nabii Puke.
Aha. Mm. Aha. Mm. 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 Mm.
Mimi nilifurahi.
Amina.
Amen. Amen.
Nilifurahi kwa sababu mimi kwa macho ya kawaida nilimpatia yeye, nilifurahi na ile sadaka niliyotoa ni ya amani.
Aha.
Nikatamani tu nimpe. Hakulalamika, hakufanya chochote. Na hakusema kwamba labda ana shida, na hakuwa na shida.
Aha. Aha. Aha.
Niliamua tu kumpa. Amina.
Aha.
Nilivyompa siku ile ile nimempa, ilikuwa siku ya Jumapili. Akampatia tu mwana nabii Puke, akamwambia mimi nafanyaje? Nakubariki.
Aha.
Na kwa hali ya kawaida mwana nabii Puke hakuwa na nauli siku hiyo. Amina. Kwa hiyo mimi nilimbariki kwa macho ya kawaida, ila kinabii akaona nimepokea hii sadaka, wacha nimbariki mwana nabii nani?
Amen. Aha. Aha. Aha.
Puke.
Amen.
Kwa hiyo mwana nabii alipokea baraka nyingi na mimi pia nilibarikiwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Hivyo tamani pia kwenye madhabahu katika kuishi kwa upendo, tusaidiane kwa nauli.
Aha.
Rafiki yako analalamika hana nauli, kama unayo msaidie.
Amen.
Akibarikiwa, umebarikiwa wewe.
Amen.
Akija siku hiyo akafanyiwa deliverance, maana yake umebarikiwa wewe.
Aha.
Amina.
Amen.
Hivyo tamani sana tuishi kwa upendo kama Mungu ambavyo aliishi kwa nini?
Aha.
Kwa upendo. Amina.
Amen.
Tamani kumwabudu Mungu kwa roho. Mungu anasema Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu kwa roho na kweli.
Aha. Amen.
Mimi nilimpatia mwana nabii Frida. Amina.
Amen.
Akaamua kumpatia mwana nabii Puke. Kwa nini? Kwa sababu aliona kiroho zaidi.
Aha.
Amina.
Amen.
Hivyo katika hii madhabahu tutamani kuishi kwa amani na upendo, na Mungu wa mama yetu Nabii Esther atatubariki. Amina.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther kuwa pamoja nanyi katika hii Bible study.
Aha.
Nimejifunza, naamini nao umejifunza katika kumwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Amen. Amen.
Matendo yanaongea. Amina.
Amen.
Tutamani leo tumejifunza ili tusiendelee kulala. Tamani kuja na nini? Na peni na daftari, sikiliza neno, andika. Ikifika wakati wa kuabudu, nyosha mikono, mtafakari Mungu, na Mungu wa mama yetu Nabii Esther atasema pamoja nasi.
Aha. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Ninaomba uchukue sadaka yako umtolee Mungu.
Aha. Aha.
Naomba uchukue sadaka. Praise, naomba ujiandae kwa ajili ya wimbo. Naomba ukishachukua sadaka usimame. Tamani kumtolea Mungu wa mama yetu Nabii Esther sadaka yako kwa roho na kweli.
Amen.